Nawapenda wamama, kilichofanyika leo kinatia hamasa ya kuendelea zaidi. Nimeona tunaweza. Tulikuwa tumekaa hapa kwenye meza kuu, wamama, mwenye mkurugenzi anasema amepata timu ya halmashauri. Hii imetupa nguvu ya kuonyesha kwamba kumbe bado tuna safari, tusiishie leo tu. Si ndio mama eh? Hakikisha unamwambia mama yoyote akosi. Mama ametuambia tunakuja sasa. Tutakuja wote, timu ni hii na wengine watakaongezeka, na pale mwenyekiti wa WT tuko hapa. Tukutane siku ya wanawake hapa tarehe 8 mwezi wa 3, siku ya mwanamke.
Sikujua mashindano yana ukubwa gani. Tuliongea na Godiliva akanieleza, na nilifurahi kwamba kwa kweli ni mashindano ambayo mlikuwa mmejipanga barabara. Na kwa yeyote aliyoko hapa ameona haya mashindano mlikuwa mmejipanga, lakini yameendeshwa kitaaluma, kimichezo. Kwa mashindano haya ambayo ni ya mara ya kwanza katika si mkoa wa Mara, lakini pia hapa Musoma mjini. Hongereni sana wana manispaa, hongera sana mama mkurugenzi. Ndugu yangu naibu meya, kwa kweli unaonekana mdogo lakini mambo yako makubwa. Ukisaidiwa na Suzana Senso na kufahamu sana. Timu mnazoandaa hapa, timu mnayoiandaa ni nzuri ya netball. Na mimi mama mwenye mkurugenzi na wafadhili, na mimi naomba niwe kwenye idadi hiyo ya wafadhili next time. Mara tuna timu angalau ya manispaa. Ni kama timu yetu ya biashara. Nilikuwa namuuliza mkurugenzi hapa, iko wapi? Naambiwa iko vizuri. Timu ile imefanya, tumeona timu kubwa za wakina Simba Musoma, uongo kweli? Tumeona timu ya Yanga Musoma, uongo kweli? Na timu nyingine. Na sasa netball itafanya tuone na timu kubwa kubwa za kutoka taifani.
Tulitaka tuweke hamasa kwa wanawake. Mara nyingi wanawake wanajiweka nyuma. Tumekuwa mara nyingi tunaenda uwanjani, tunaangalia mipira ya mchezo wa mpira wa miguu, lakini hakuna hamasa ambayo tumekuwa tumeandaa ya kina mama. Tunataka kuvunja ile mfumo dume kwamba michezo labda ni kwa kina baba tu, michezo wa mpira wa miguu, lakini kumbe kuna michezo mingine ambayo akina mama tu wanaweza wakacheza.
Wakina mama wa Musoma na mabinti, mchezo wa netball umekuwa uko nyuma sana kwa muda mrefu. Tumekuwa sana mbele na timu za wanaume kwa maana mpira wa miguu ndio tumekuwa nao sana, lakini mashindano mengine kama netball na nini ilikuwa hakuna. Mimi kwa kushirikiana na wadau Suzana Senso pamoja na Dr. Derki tuliamua kukutana pamoja, kukaa na kuandaa mashindano haya ya netball na kuwashirikisha chama cha netball. Mpaka hapa ilipofikia hapa leo siku ya leo kilele cha mashindano haya ni kwa juhudi na mapenzi yetu kwa pamoja.
Tumeamua kushiriki kwa sababu moja, kwa sababu mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mara, nimekulia katika mji wa Musoma. Kwa hiyo nikadhani ni vizuri sana kuweza kushiriki mimi binafsi, lakini kama kwa niaba ya Uhuru Hospitali kuweza kuhakikisha kwamba tunashiriki programu hizi za michezo. Na tunafanya hivi kwa sababu miongoni mwa kampeni kubwa kabisa zinazoendelea katika nchi yetu kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii ikiongozwa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wetu wa afya. Programu kubwa tunayo sasa hivi ni kampeni ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaelimisha watu kuweza kuepukana na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza ikiwemo kisukari, msukumo wa damu kuwa juu, tunasema high blood pressure na magonjwa mengine kama saratani. Kwa kupitia michezo ni njia nzuri zaidi sana sana ya kuweza kuhakikisha kwamba tunapunguza uwepo wa magonjwa na mwisho wa siku tupunguzie serikali pamoja na wananchi gharama za kuweza kupata matibabu.
Tumeamua kufanya kwa ajili ya kina mama kwa sababu tumekuwa kama tumesaulika kwenye upande wa netball, kwenye michezo ya kina mama. Nashukuru kwanza kwa fursa nimeweza kuchaguliwa kuwa mlezi wa netball Musoma mjini. Kupitia hiyo tumeamua tena tutaandaa mashindano siku ya mwanamke duniani tarehe 8 mwezi wa 3 ambao utakuwa na zaidi pia kwa kushirikiana na Mama Kabaka mwenyekiti wa UWT ambaye amesema pia atakuwa ni mmoja wa wadhamini wa kuweza kufanikisha hayo mashindano yanayokuja siku ya mama. Kwa namna nyingine, kwa namna moja ama nyingine ni washukuru wote kwa namna moja akiwemo meya, kwa sababu bila meya asingeweza kutushirikisha tusingekuwa hapa.